Alhamis ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 tunakutana mimi na wewe katika Habari Clouds. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuongeza kasi ya utoaji wa fedha katika bajeti zijazo ili tu kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akionya utolewaji wa vitambulisho vya taifa kwa wageni. Rich Chizoza yeye anakuja na taarifa ifuatayo.
Alhamisi ya kila wiki hapa bungeni kumekuwa na kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu, na ndivyo ilivyokuwa leo ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitumia fursa hiyo kuwaasa wananchi wa mipakani kuwa makini na utolewaji wa vitambulisho vya taifa ili kuhakikisha kwamba wageni hawajiandikishi na kupata vitambulisho hivyo.
Na nitoe wito kwa Watanzania, mtusaidie kuwatambua ambao sio wakazi wa nchi wanaokuja kuchukua vitambulisho vyetu kwa lengo la kudhibiti hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi. Kwa hiyo kama kunaweza kuwa kuna kuchelewa maeneo kadhaa hasa mipakani, natambua Mheshimiwa mbunge anatoka Buhigwe. Buhigwe iko karibu na nchi ya Burundi. Kwa hiyo pale tumeongeza umakini sana pale ili tusiweze kutoa vitambulisho kwa ndugu zetu wa jirani ya nchi. Asante.
Bunge pia limepokea na kujadili taarifa za kamati ikiwemo kamati ya uwekezaji na mitaji ya umma PIC pamoja na kamati ya bajeti.
Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2019, serikali ilikuwa imekusanya jumla ya shilingi bilioni 15,857.2 kutokana na vyanzo vya ndani sawa na asilimia 96.2 ya makadirio ya nusu mwaka na asilimia 47 ya mapato yote yaliyokusudiwa kwa mwaka mzima.
Moja ya dhumuni la serikali la kufanya uwekezaji ni kukusanya mapato yasiyo na kodi kwa njia ya gawio na michango katika mfuko mkuu wa serikali. Hata hivyo, dhumuni hilo halitekelezwi kuna baadhi ya taasisi za umma kutokana na taasisi hizo kuwa na gharama kubwa za uendeshaji kinyume na sheria ya fedha namba 16 ya mwaka 2015.
Miongoni mwa taarifa zilizowasilishwa bungeni leo ni taarifa ya mwaka ya utekelezaji wa shughuli za bajeti kwa kipindi cha Januari mwaka 2019 mpaka kipindi hiki cha Januari mwaka 2020. Pembeni yangu niko na mbunge wa viti maalum Mariam Msabaha. Mheshimiwa, unazungumziaje masuala ya utekelezaji wa bajeti katika kipindi hicho?
Serikali imejitahidi, japo kuna vitu vingine ambavyo havijafanyika vizuri, lakini serikali imejitahidi kwa sababu tukiangalia huko nyuma ile bajeti ilikuwa inapangwa, saa nyingine haiendi kwa vile tulivyovipanga, utekelezaji wake ulikuwa unasuasua, mambo ya rushwa, mambo ya ufisadi, lakini sasa hivi umekuta baadhi ya vitu vingi vinakwenda.
Bado utoaji wa fedha kwenye miradi ya maendeleo kwa kipindi hiki cha nusu mwaka sio cha kuridhisha. Kwa ushauri wangu kwa serikali ni kwa jinsi makusanyo yanavyoongezeka, basi kwa kipindi kilichobaki hapa fedha nyingi zielekezwe kwenye taasisi, mashirika, mikoa, wizara na mamlaka serikali za mitaa.
Miongoni mwa wabunge waliotoa mapendekezo yao kuhusiana na kamati ya bajeti wameshauri kuongezwa kwa kasi ya utolewaji wa fedha katika bajeti ijayo ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi na kuwafikia wananchi wote wenye matarajio ya kuona miradi yao ikitekelezwa katika maeneo yao. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Rachel Chizoza.
Rachel Chizoza, asante kwa taarifa hiyo. Watu wanne wakazi wa kitongoji cha Kamlale jimbo la Geita vijijini wanadaiwa kulazwa kwenye hospitali ya rufaa mkoani Geita baada tu ya kumiminiwa risasi na askari polisi wa kituo cha Nyawilimilwa kufuatia maandamano ya kushinikiza mwenyekiti wa kitongoji hicho aweze kuachiwa huru. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inafuata.
Ni wakazi wa kitongoji cha Kamlale, kijiji cha Kibwela, wakiomba mwenyekiti wao Abel Alex kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aachiwe huru, ambapo jana jeshi la polisi liliwajeruhi watu wanne na wengine wanne wakishikiliwa akiwemo mwenyekiti wao baada ya kufanya maandamano hadi kituo cha polisi kata ya Nyawilimilwa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Mponjoli Mwabulambo, amesema tukio hilo limetokea jana majira ya saa 3 asubuhi.
Wananchi hawa walikuwa wamejihamasisha wakitokea kitongoji cha Mkalale kilichopo kijiji cha Kibwela. Nilichoweza kusema kwamba kila tahadhari ilichukuliwa, lakini pressure ilikuwa ni kubwa sana, ambayo katika mazingira halisi polisi kama binadamu nao walipaswa wajihami, lakini pia mali zilizokuwepo pale.
Kwa hiyo kilichotumika pale ni risasi.
Clouds TV imefika kwenye kitongoji hicho ili kutaka kujua nini chanzo cha tukio hilo.
La pili, bosi wakaanza kugawiwa, bosi watu wamekuja na hela kutoka sehemu za nje. Sisi tumekataziwa, umeweka mabango, ndiyo maana yameleta malalamiko.
Navyoongea hivi hata leo nimesikia mwandishi wa habari nimeshakamatwa na kituo kile kimenunuliwa.
Nao baadhi ya akina mama wameeleza namna wanavyopitia kipindi kigumu kutokana na viongozi kuwafukuza kwenye mashamba yao wakati huu wa mavuno.
Tunazidi kunyanyasika wananchi, tunakosa pa kulima, mashamba tunanyang'anywa. Wanapokuja kupima wala hawashirikishi wananchi kwamba sisi tunataka tupime. Shangaa mna hawa watoto tutawalisha nini?
Sina mwanaume hata kunisaidia, ila shamba limeenda na watoto nasomesha, wengine watoto wako yatima. Sasa hivi watoto wengine nasaidiwa na baba, na mimi nimepata shamba la kulima tena nimenyang'anywa.
Diwani wa kata ya Nyawilimilwa ni miongoni mwa waliotajwa kuhusika kwenye mgogoro huo, akiwa upande wa serikali ya kijiji na kata. Anazungumziaje sakata hilo?
Mkutano upi? Mimi ninasema sina habari, na baada ya kuja kibali kutoka kwa DC sijawahi kwenda kule wala sijafanya mkutano na wala sijapokea lalamiko lolote kutoka kwa mtu yeyote.
Waliojeruhiwa na kulazwa hospitalini ni Gervas Elisha mwenye umri wa miaka 23, Mateso Hoja mwenye umri wa miaka 30, Juma Bukindu mwenye umri wa miaka 33 na Samuel Misungwe, wote wakazi wa kitongoji cha Mkalale, wakiwa ni sehemu ya watu takribani 300 walioandamana.
Tukiachana na taarifa hiyo, wakurugenzi watendaji na wenyeviti wa bodi wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kwa nchi za Afrika Mashariki wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ya kiuchumi na namna bora ya kuendesha taasisi hizo kisasa. Aziz Kendamba ameandaa taarifa hii inasomwa kwako na Ntivashima Edu.
Saa 6 mchana katikati ya jiji la Dar es Salaam wanakutana wakurugenzi na wenyeviti wa bodi kutoka bodi za wakurugenzi wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hakuna siasa inayozungumzwa hapa, kwani hawa ni watendaji kutoka taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Balozi Ramadhani Mwinyi ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje anaalikwa kama mgeni rasmi na kueleza faida za mkutano huo mkubwa unaofanyika Tanzania kwa mara ya kwanza.
Kweli ni baraza muhimu sana. Unapowaweka pamoja hawa ndani yake masuala yote ya uzoefu, masuala yote ya nini kinachotakiwa kuweza kufanyika katika uendeshaji wa mashirika ndicho ambacho kinazungumzwa humu ndani.
Mkutano huo unashirikisha wakurugenzi na wenyeviti wa bodi wa makampuni mbalimbali, na hapa wanaeleza namna ambavyo watanufaika na warsha hiyo.
Tunachaguliwa kwenye vyeo mbalimbali, lakini dhana kubwa ni kwamba uendeshaji wa vyombo vikubwa tu vya serikalini unaweza ukaviendesha kwa sababu tu una elimu fulani, lakini uendeshaji wa kila chombo unahitaji vile vile uwezo na ufahamu wa yale ambayo ni halali kuyafanya, yale ambayo yatafanya kazi yako iwe nyepesi.
Wakurugenzi wote ambao wanafanya kazi kama wakurugenzi kule Kenya lazima wapitie mafunzo ambayo tunaita ni continuous professional development, na hiyo ni muhimu sana kwa wakurugenzi kwa vile wanaweza kupata nafasi ya kujumuika na wakurugenzi wengine na pia kupata mafunzo zaidi.
Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wakurugenzi Tanzania Saidi Kambi akaeleza lengo la mkutano huo.
Taasisi yetu imejengwa katika kuweza kuwaongezea, kwa sababu unapopewa jukumu la uongozi, maana yake huwezi tena kufanya kazi hizi za kawaida ambazo kazi ya kawaida unafanya kutumia vitendea kazi ambavyo sio watu. Uongozi, vitendea kazi ni nani? Ni watu, si ndio? Kwa hiyo kwa kawaida kujifunza mahusiano na watu huwa si somo ambalo linatolewa hasa kwenye shule.
Kila siku rafiki yako mwewe ana jambo ambalo analiona na anatufikishia mahali hapa. Leo ametuandalia kitu gani? Karibu.
Wakazi wa Bunju A, mnachokifanya hakijampendeza mwewe kabisa, kwani mnachokifanya ni ukiukwaji wa sheria.
Kwani badala ya kuhifadhi taka majumbani kwenu kusubiri zizolewe na wahusika, mmeamua kuzikusanya pembezoni mwa barabara hii ya Bagamoyo. Tena kibaya zaidi ni hapa kwenye kituo cha daladala. Ndugu zangu, hivi ni nani aliyowaambia kwamba kama wahusika watachelewa kupita majumbani kwenu kukusanya takataka zenu, eti sehemu husika ya kumwaga takataka hizi ni pembezoni mwa barabara? Hebu oneni malundo haya ya takataka yanavyochefua hapa. Mmeona eh? Ndiyo, yanakera. Kwani eneo hili ndilo mnalopita kununua bidhaa zenu mbalimbali ikiwemo vitoweo kwa ajili ya maakuli. Lakini mnachosahau ni kwamba uchafu kutoka kwenye takataka hizi husambaa kwa njia ya wadudu kama inzi kwenda kwenye vyakula vinavyouzwa na wafanyabiashara hawa. Ndugu zangu, mwewe anaelewa lengo la kuleta takataka hizi hapa ni kuepusha uchafu majumbani kwenu. Lakini cha kujiuliza ni je, takataka na maradhi nini gharama? Anachokitaka mwewe, wote mnaohusika na usimamizi wa usafi katika eneo hili la Bunju kwenda kuzitoa takataka hizi, na msipofanya hivyo atafika hapa tena na tena na tena kuwaonesha juu ya madhara mnaojitakia. Kutoka eneo la Bunju shule, barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam, mwewe ameonesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Asante sana Mwewe, naona umekaribia kabisa, karibu utafika nyumbani. Aya, karibu utafika nyumbani na kuisha sasa Mwewe. Sasa mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.